Vipi, maana jana hatukukuona hapa kidogo.
Nilikuwepo jana, nilikuwepo juzi.
Okay.
Juzi nimetoka saa 11 nadhani alfajiri.
Okay.
Ya.
Sawa sawa, pole na msiba.
Asante.
Dida alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Siwezi kusema alikuwa close, lakini alikuwa ni mtu ambaye tunafahamiana kwa sababu wote tuko kwenye industry moja ya media.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tukiona tunafurahiana, tunacheka, kama ana kitu ataniuliza, ata DM katika namna ya vitu vya kawaida hivi, labda akakuona huko hoteli gani.
Okay. Ni kweli.
Tukionana tunafurahiana.
Okay.
Yeah.
Na katika labda mazungumzo ambayo mliwahi kuzungumza na marehemu, ni mazungumzo gani ambayo mlikuwa mkiongea sana?
Haikuwa katika level hiyo kusema kwamba kuna mazungumzo ya mara kwa mara. Yeah. Lakini tunafahamiana, yani ni watu ambao tukionana tunafahamiana, tunacheka.
Ila mlikuwa mnapata nafasi. Okay.
Yeah.
Mara mwisho kuonana na marehemu ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo, sitaki kuwa muongo. Ni muda kidogo.
Lakini mlikuwa akiona kitu kwenye akaunti yako lazima akuulize.
Ana comment na comment kwake.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mitandao imeturahisishia maisha sasa hivi. Unaweza ukawa huonani na mtu lakini kupitia mitandao umemwona amecomment, wewe umecomment, mnaona kama mnaonana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo maisha yanakuwa yanaendelea, yamerahisishwa katika namna hiyo.
Kweli.
Yeah.
Na kipindi ambacho kulikuwa kuna matukio yako yale, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukupa support kwa kitu fulani ya kuzindua vipindi vyako ambavyo ulikuwa ukivizindua.
Matukio gani?
Uliwahi labda kutamani na yeye awe mmoja kati ya watu ambao watafanikiwa kuonekana kwenye reality show zako ambazo unazifanya kwenye TV yako?
Na hayo ni mambo mengine ya tofauti.
Na pengine labda kwenye hili pigo unahisi kwenye industry ya waandishi tumepoteza mtu wa aina gani?
Tumepoteza mtu mkubwa sana sana sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa, na sio wakubwa tu, wakongwe. Nikisema wakongwe, Dida ni mmoja kati ya waanzilishi tangu enzi hizo. Ametoka Times, tumeona ameenda Wasafi, lakini bado yuko kwenye piki yake ile ile na anaendeleza gurudumu kama ambavyo alikuwa akifanya huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliweza kumudu vizazi vyote, yani kuanzia kule alipotoka mpaka akaja, na anaenda na wakati, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yoyote kama ambavyo umeona anafanya kazi na kina Juma Lokole na wanaenda sawa. Kwa hiyo Dida ni wa kizazi kilichopita mpaka cha sasa, na nina imani kama angeendelea kuwepo, ina maana angeendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia. Yani sikuwa namuona kama ni mtu wa kumaliza sasa au wa kustaafu mapema, kwa sababu ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ni mtangazaji mkubwa na ni mkongwe ya.
Hivi labda tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Dida ama akawa nusu ya Dida labda?
Duniani bahati mbaya sio Dida tu, hakuna mtu anayeweza kuwa mtu yoyote. Mungu ametuumba kila mtu ana upekee na utofauti. Ulivyo wewe, hiyo uwezo wako ni mkubwa au mdogo ni wewe. Alivyo mwingine uwezo wake ni mkubwa au mdogo ni mwingine. Kwa hiyo Dida tumeshafunga ukurasa wake, hakuna Dida tena. Kwa hiyo kafanya kazi yake ambayo amekuja kuifanya kamaliza. Kwa hiyo atapatikana mwingine of course, kwa sababu maisha lazima aendelee, ambaye yeye atakuwa yeye, lakini hatakuwa Dida. Yeah.
Na pengine labda kwenye enzi za uhai wake uliwahi kufikiria awe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni yako, kutokana na wewe ni mmiliki mmoja wa kampuni kubwa sasa hivi?
Ni mtangazaji mzuri, of course, ni mkubwa. Sijawahi kusema nimefikiria au sijafikiria, lakini ninachosema tu namu appreciate kama mmoja kati ya watangazaji wakubwa. Yeah.
Na kwa upande wako, nini unaambia watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, hasa Juma lakini pia Idris, nini unawaambia kutokana na hichi kilichotokea?
Nawapa pole tu kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimzoea zaidi, wako naye zaidi kila siku. Unajua hiyo ni familia nyingine pia. Mbali na familia nyumbani, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha na wanakuwa familia. Kwa hiyo kwa kazini ile ilikuwa ni familia yake ambayo ina pengo kubwa, kwa sababu kuna yale mazoea yao ya kila siku. Kwa hiyo nao ni watu ambao wamefiwa kwa namna kubwa, ukiachana na watu wake wengine wa karibu. Kwa hiyo nawapa pole, Mungu awape nguvu. Wanasema Mungu hakosei. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Neno moja kwa mtoto wake Samira, nini ambacho unamwambia sasa hivi kama mama?
Mungu ampe nguvu. Tunamuombea, ni mtoto mdogo bado ambaye bado anahitaji malezi ya mama na makuzi ya mama. Kwa hiyo Mungu ameona imefaa kumchukua mama yake. Kwa hiyo hakuna makosa kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri. Hicho ndo ambacho tunamuombea, hakuna cha zaidi. Yeah.
Neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje kutokana na pigo zito ambao wamekutana nalo?
Nadhani ni hilo hilo, hakuna zaidi. Nawapa pole tu. Yeah. Asante.
Pole na msiba.
Wewe ni mtangazaji nguli au tuseme wa muda mrefu sana, inawezekana una experience kubwa sana juu ya kutatua tatizo linapojitokeza ghafla. Kipindi cha Mashamsham kilichokuwa kinaongozwa na Dida pamoja na Juma Lokole na Idris Kitaa kimepata pigo kubwa sana. Ni nini wanaweza wakafanya ili kuweza kurudi kwenye mstari, kuweza kufanya kusahau kwa haraka au labda kurudi kwenye mfumo ule ule ambao waliachiwa na marehemu?
Sasa hayo ya ofisini kwao kidogo mi hayanihusu.
Kwa experience yako wewe kama
Hata kama una experience haitakiwi kuvuka mipaka kwenye maisha. Yaani sio kila experience ambayo unayo huwa unashauri tu hata ambapo hauhitajiki ushauri wako. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya Wasafi na ni management yao ambayo inajua nini ambayo itafanya kuhusiana na hiko. Whether anajua nini kinafanyika au nini hakifanyiki, siko katika nafasi ya kuwashauri. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Tunaona wasalimiana na dada yake kipenzi Zamaradi, wanapeana pole za msiba hapa na pale.
Lakini nini, acha unafiki kwenye msiba. Bila kupatia dadangu mketi hapa. Karibu hapa dadangu. Mama
Mtazamaji, kama unavyoona, Nandy amekuja kuzungumza na
mdogo marehemu. Huyo ndo Samira.
mdogo wake. Sawa.
Haina shida, tutapeka uso. Haina shida. Hata mkichukua uso amuone uso wa mwanangu. Haina shida. Siwezi kumnyima content kwa sababu pia biashara na wanafanya. Lakini sura usichukue sura mwanangu, lakini
Mtazamaji wa Mbengo TV, Nandy anampa pole mama mdogo wa Samira, lakini pia ni mdogo wa marehemu Dida Shaibu, na huyu ambaye amefunikwa hapa.
una wote mbea au unaongea kwenye msiba mbea mkubwa una lolote. Haya nenda ndio pale nenda.
Kaka, mimi niko kwenye msiba kaka.
Mbea wewe dada mbea tupo kwenye msiba lakini mbea nenda pale nenda yule pale.
Kaka Dr. Kumbuka niko kwenye msiba kaka.
Mbea sana mimi nakujua unaifanya kama mtu kweli una uchungu nenda pale.
Kaka, nina uchungu kaka, nimefiwa.
Shungi kama unaruka.
Ndugu zangu, kiukweli sina la kuzungumza, lakini tuko hapa msibani kwa marehemu Dida Shaibu na tupo kwa ajili ya kuzungumza na watu baadhi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hapa, na kama unavyomuona Nandy ndiye huyo, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi siku hii ya leo kuja kutoa mkono pole ama kuomboleza kutokana na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Namzungumzia Dida Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Kwa jina lake halisi ni Khadija Shaibu. Tuko naye hapa mtangazaji wa Wasafi FM aliyefariki siku ya jana, alifariki siku ya juzi na kuzikwa siku ya jana. Na hapa tulipo tuko nyumbani kwao, mtazamaji, kama unavyoona Nandy ni mmoja kati ya wasanii ambao nao pia wamepata nafasi ya kuja siku hii ya leo hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa mtoto wa marehemu. Kama unavyoona hapa, mtoto akiwa anabembelezwa na mama yake mdogo ambaye ni mdogo wa Dida. Inauma, ni majonzi makubwa sana ambayo ni ngumu kumbukumbu yake kufutika. Ni kitu ambacho kinauma sana sana sana. Ndiyo yuko hapa amekuja kutoa pole zake na yeye, na kama unakumbuka vizuri, mashabiki walipata nafasi ya kumwataka sana kutokana na taarifa ya msiba inavyoendelea, kwa nini ameshindwa kuahirisha show yake. Lakini kwenye hili alifanya, tunaona utu kwa namna moja au nyingine, kwa maana alikuwa na show, lakini baada ya kumaliza show amefunga safari kutoka huko alipo mpaka hapa kwa ajili ya kutoa pole na naye kuhudhuria, japokuwa akakosa nafasi ya kuhudhuria kwenye mazishi kwa siku ya jana kutokana na ratiba zake kuingiliana, kuona show ambayo ilikuwa ikifanyika Nandy Festival, lakini pia alipomaliza tu show amerudi na tunamuona huyu hapa nyumbani kwa ajili ya kuomboleza msiba na kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamefiwa na mpendwa wao. Kama kumbukumbu tu, mtangazaji Dida Shaibu alizaliwa mwaka 1989 na amefariki mwaka 2024, inamaanisha mwaka huu, na amefariki tarehe Amefariki juzi juzi tu hapa kama sikosei, na ugonjwa ambao umefanya umemuondoa duniani ni vidonda vya tumbo kwa mujibu wa madaktari na baadhi ya ndugu na marafiki na jamaa wanasema ni vidonda vya tumbo ndivyo vilivyomuondoa. Lakini kama tunakumbuka, alikosekana kwenye kazi yake kwa muda ama kwa takriban siku ama kwa takriban wiki mbili alikuwa yuko hospitali ya Muhimbili akipatiwa matibabu, na kipindi ambacho anapatiwa matibabu ndicho kipindi ambacho umauti umemkuta mtazamaji. Kama unatazama vizuri, Nandy yuko hapa, amekuja kwa ajili ya kutoa pole na baadhi ya wafanyakazi kutokea Wasafi ambayo tunamuona hapo.
Maana usi watu wengi sana.